What's up, watu wangu wa nguvu, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye channel yetu and here we are, Fahari TV. Tunapatikana hivyo Facebook, pia utatupata hivyo Instagram na vile vile YouTube. Usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe, hata kubofya kitufe cha notification kitakachojitokeza kwenye screen yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Unaenda kuwa nami, naitwa Zarota Manyota. Usisahau kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia kama Zarota Manyota. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Twende wote, utaenjoy. Back again leo katika channel yetu nimekuletea somo zuri sana hasa kwa wadada wa kike, kwa mama, kwa watoto wa kike, na hii inahusisha zaidi masuala ya usafi kwa watoto wa kike. Watu wengi wametufuata sana DM kwenye channel yetu kutuuliza maswali yao, na mimi kama mtangazaji wako leo nitaka nije na sababu, hasara na vitu vinavyosababisha mtoto wa kike au mwanamke kutoa harufu ukeni. Na ukifuatilia katika channel yetu utaenda kujifunza vitu vingi. Hivyo basi usitoke kwenye channel yetu, utajifunza vitu vingi kutoka kwetu, na leo nahakikisha majibu yako yote katika kichwa chako yanaenda kujibiwa vizuri kutokana na mada ambayo naenda kuifundisha leo. Kwa wadada jamani, mimi leo nilikuja na funzo moja. Nimepokea DM nyingi sana. Kucha kwa mtoto wa kike kwenye mkono kama hizi zangu huwa zina madhara gani au zinasababishaje mwanamke ashindwe kujisafisha katika sehemu zake za uke? Lakini leo nakuja kuambia wadada wote, kisayansi, kitaalamu, mwanamke haruhusiwi kujisafisha na kucha yake au kidole katika uke wake. Umeona? Kwa sababu hii hapa katika maumbo ya mwanamke yameumbwa ni laini sana. Kuna nyama ambazo ni laini, kuna layers ambazo ni laini sana. Hivyo unapoingiza vidole vyako au unapoingiza vitu vigumu kujisafisha katika uke wako, hii inapelekea matatizo mengi, hasa kidole tumbo, yani ni kile kiuvimbe kinachojitokeza kwa mwanamke hasa kwenye njia ya uzazi. Hivyo basi, mwanamke unatakiwa ujisafisheje au mwanamke inatokanaje unakuwa na harufu? Kinachosababisha mwanamke au watoto wa kike wengi wawe na harufu ukeni sio kujisafisha kwamba lazima ajiingize vidole, la hasha, lakini kinachosababisha ni vile mwanamke anakutana na wanaume wengi kwa wakati mmoja. Hiyo ni sababu moja kubwa ambapo inamfanya mwanamke atoke na harufu ukeni. Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu kila mwanaume unayekutana naye ana aina ya shahawa zake na harufu yake na jasho lake. Hivyo ukikutana na wanaume wengi kwa wakati mmoja, labda wiki moja umekutana na wanaume wanne, hii hapa inasababisha kuingiza mchanganyiko wa shahawa nyingi kwenye sehemu ya uke wako, na hiyo hupelekea mwanamke afanyaje? Atoe harufu ukeni. Kwa akina dada jamani, somo ni zuri, utaenjoy, usiondoke, endelea kunifuatilia. Naendelea kutaja sababu ya pili inayofanya mwanamke atoke na harufu ukeni. Sababu ya pili jamani ni kujisafisha na kuondoa vinyweleo au nywele zinazoota sehemu ya uke wa mwanamke. Mtu mwingine anakaa na nywele jamani nyingi. Kwa wadada, nywele zinatunza joto, nywele zinatunza jasho. Unapokosa kujisafisha au kunyoa zile sehemu za uke, basi jasho lile unaliruhusu linakaa, na hivyo inakupelekea wewe kama mwanamke, wewe kama mdada kutokwa na harufu ukeni. Sababu ya tatu pia inayochangia sana mtoto wa kike kutoka na harufu ukeni ni kusafisha nguo za ndani jamani. Mdada ana nguo tatu za ndani, au unakuta mwingine ndio ana nguo nyingi lakini hazisafishi kwa unadhifu. Mwanamke unatakiwa usafishe nguo yako kwa unadhifu ya ndani, uianike kwenye jua, yani kambani kwenye jua kali, ikauke vizuri kwa mwanga wa jua. Mwingine mdada jamani anachukua tu nguo anaanika chini ya kitanda au pembeni ya chaga, inakaukaje vizuri? Wale bakteria wanakufaje? Hawezi kufa. Kwa hiyo kinachosababisha kinaenda kupelekea tena harufu sehemu za uke wa mwanamke. Kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea pia mwanamke awe na harufu ni kuvaa nguo za kubana sana. Unakuta mtu ni usiku ameshavaa nguo imembana au amevaa kibikini kinapita tu hapo kimebana zile sehemu, hata kupumua haziwezi kupumua. Kwa mwanamke inashauriwa vaa nguo ambayo inaenea mwili wako vizuri, ambayo ni flexible, inatanuka na pia yani isikubane sana na isikupolepwete jamani, kama tunavyojua, lakini iwe ni laini pia, isiwe ni labda imebana afu ni na kitambaa kigumu. Hiyo pia haifanyaje, haitakiwi kwa dada. Kwa usiku unavyolala, kama uko mazingira ambayo yanaruhusu, jaribu hata kulala na jumpsuit, yani pensi labda pana pana unalalia hiyo, au traki zile nyepesi za kulalia nguo unalalia hizo, au hata kama ukiweza unalala freely, kama ni kanga umejifunga unalala hivyo ndani, unakuwa hujajibana na kitu chochote, ili kuruhusu upepo na hewa ifanye nini, ipite kwa mdada. Na hizo ni sababu chache ambazo zinafanya wadada wengi watoe harufu sehemu za uke. Lakini leo nataka nije niwape kitu kipya zaidi. Sasa twende tukaangalie kuna madhara gani ya mwanamke kuwa na harufu ukeni. Jamani, jambo la kwanza ni aibu. Unapoenda labda kukutana na mtu wako kwa unatoka harufu, kiukweli jamani ni kitu ambacho kitakufanya wewe mwenyewe uwe hauna comfort, yani comfort, na pia hata usiweze kufurahia tendo kwa sababu ni ile uko na mwanaume unanuka huko chini, sijui akiingia anakutana na uchafu, sio kitu kizuri. Kwa hiyo jamani wadada, tuzingatie usafi kwa sababu ni fedheha zetu, usafi wa maumbile yetu ni fedheha zetu. Pia tunapoenda huko kwa wanaume, wanaume wengi wanalalamika, wadada mnanukaga hivi, mnanukaga nini? Unakuta mtu unaambiwa hivyo afu wewe unukage. Lakini kwa kuwa ni wadada, ameshakutana na mdada wa aina hiyo, ana generalize watu wote. Kwa kweli wadada tujitahidi kwa tunajisafisha vizuri, tunanyoa nywele, tunavaa nguo ambazo ni flexible na vitu kama nilivyoelezea hapo awali. Lakini pia madhara mengine, hii inaleta sana ugonjwa ambapo ni UTI pamoja na PID, ambapo PID ni UTI iliyokomaa. Hii inaweza kukusababisha wewe ukaziba hadi mirija ya uzazi. Umeona jinsi ilivyokuwa ni hatari? Kitendo kidogo tu cha kufua nguo zako kinazifu, kitendo kidogo cha kunawa wewe vizuri kinakupelekea ukazibe mirija yako ya uzazi. Jamani, umeona ilivyokuwa hatari? Kwa hiyo tunajitahidi wadada tufanye usafi vizuri kuepukana na hayo madhara. Na pia ukiona kama una dalili hizo au zozote za fungus wanakuwasha, kabla hujapata elimu hii kutoka kwetu Fahari TV, basi unawahi hospitali ili ukawahi kutibiwa kabla tatizo halijawa kubwa zaidi. Pia madhara mengine ni magonjwa ya ngozi. Unaweza ukapata na magonjwa ya ngozi ambapo hii pia inaweza ikapelekea hadi sehemu za siri kuharibika jumla kwa jumla. Kwa hiyo wadada jamani, kama ulikuwa hujui haya, kupitia Fahari TV leo tumekufungua masikio na tumeyafungua macho yako pia, umeyasikia haya niliyokuambia kama mdada mwenzenu. Kwa ni jukumu lenu sasa kutekeleza haya niliyoyaongelea. Kitu kingine dada nilichotaka kusahau, msivaliane nguo za ndani jamani. Unaweza ukawa unavaliana nguo za ndani na mdada ambaye tayari haya ninayoongea yameshamtokea. Jitahidi kuwa na nguo zako hata kama ni mbili, hakikisha tu unazifua vizuri kuliko kuchukua za mwenzako. Naomba uniazime chupi yako ile nzuri niende nayo kwa bibi yangu. No, sio kitu kizuri. Chupi kwa dada jamani sio bei kubwa kama boxer za wanaume. Boxer za wanaume ni 5,000, sio 6,000 moja. Lakini sisi 6,000 hapo una chupi 6 za kawaida tu. Kwa tujitahidi hapo jamani. Ni mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Zarota Manyota. Kama nilivyosema awali, usisahau kutufuatilia kwenye peji zetu kwa mafunzo mengi na mengi zaidi kuhusiana na wanawake, kuhusiana na mambo ya kike na mambo mengine yote ya kijamii, ya kimichezo. Till another time, ciao.